Na ni utaratibu mzuri, na kwa sababu sisi ni wabunge tunaotoka chama kimoja, chama cha CCM, sisi ni watoto wa nyumba moja, hata kama unaondoka na anayeingia ni wale wale. Kwa hivyo nikushukuru kwa kunikabidhi ofisi hii ambayo wewe ulikuwa ndiye waziri, na badala ya wewe basi nimekuja mimi kuchukua majukumu hayo. Nikushukuru sana kwa handover nzuri, lakini pili nikushukuru kwa maneno mazuri uliyosema ya kuaga. Umesema yote angalau yale ya muhimu, lakini naamini mengi nitayapata kwenye taarifa hii ya makabidhiano. Kwa yale maeneo ambayo umeyagusia na mazuri ambayo mlikuwa mnayafanya, tutaendelea kuyaendeleza.
Are you all my personal dream?
Kushukuru pia kwa ajili ya maneno mazuri uliyosema kwa ajili ya wataalamu wetu na askari na changamoto zao. Nadhani ni ajenda inayoendelea, na mimi nikuhakikishie kwamba na mimi nitashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunasukuma hili gurudumu mbele mpaka pale ambapo na sisi tutapita, kwa sababu walikuwepo wengi wamepita na tunakuja wengine. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utaendelea kuwa mshauri, na kama ulivyosema uko tayari, basi na sisi hatutasita kutumia pale ambapo tungehitaji kutumia. Kwa leo hii, kwa sababu ya ratiba yangu kuwa imebana sana, sikusudii tuendelee tena na kikao kama tulikuwa tumepanga, kwa sababu sasa siko tayari kwanza, kwa sababu ndio nimepata hii taarifa, na mimi nikakae nipitie, ndio nije na maagizo au maelekezo yangu ya wapi kuanzia katika maeneo mbalimbali.
Everything you know is in your mind.
Kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yupo aliyenitangulia baada ya mimi kuteuliwa kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ndio utamaduni vile vile tuliweza kufanya makabidhiano. Kwa hiyo huu ni utamaduni mzuri ambao uko kwenye wizara. Niseme tu kwa kifupi sana kwamba Mheshimiwa Waziri, ninakufahamu na tunafahamiana. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais amekuamini kuja kuongoza wizara hii, hakubahatisha, na yeye anatambua uwezo na umahiri na umakini ulionao. Tu kwamba mimi nilipokabidhiwa wizara hii, ni wizara ambayo kwa muda mrefu ilikuwa na changamoto nyingi, changamoto za uhaba wa rasilimali watu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia changamoto za majengo kwa maana ya miundombinu ya kutolea huduma kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vyote mikoani na kule mawilayani, lakini pia changamoto za vitendea kazi, vifaa yakiwemo magari na vifaa vingine, lakini pia changamoto ya mafunzo kwa ajili ya kuendelea kunoa na kuwajenga zaidi rasilimali watu. Lakini changamoto nyingine pia ni rasilimali fedha. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni wizara sawa na zilivyo wizara zingine, ambapo tumekuwa tukipata mgao Kwenye bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo kwa kifupi tu, Mheshimiwa Waziri, kwamba watumishi wote walioko kwenye wizara, watumishi wote walioko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanatoa mchango na msaada mkubwa sana kwa wizara kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Na mimi nikuhakikishie katika kipindi chote hawakuniangusha, na ndio maana tumeweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niombe jinsi ambavyo mlishikamana na mimi kama waziri tukaweza kufanya kazi ambayo tumeifanya mpaka pale ambapo nilifikia, muendelee kumsaidia Mheshimiwa Waziri Simbachawene ambaye ninaamini ukimpa ushirikiano mtaweza kufanya mageuzi makubwa kwenye wizara, mtaweza kuendelea kuisukuma wizara kutekeleza majukumu yake.
Are you all my personal dreams?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.